Umoja wa Mataifa umejikuta katika hali ngumu ya kufanya maamuzi kwa sababu Russia ni mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la umoja huo. Zelenskyy amesema kwamba ni lazima hatua zichukuliwe ili kuhakikisha kwamba kuna usalama kote duniani. Amesema kwamba mashirika ya kimataifa yaliyopo hayafanyi kazi ipasavyo kwa ajili ya usalama wa ulimwengu, na hivyo kuna haja ya kuwepo mikakati ya kuzuia nchi kuvamia nchi nyingine. Akihutubia bunge la Ujerumani, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema kwamba uvamizi wa rais wa Russia Vladimir Putin nchini Ukraine umekwama licha ya kuwepo mashambulizi ya kila siku yanayotekelezwa na wanajeshi wake, na kutaka Moscow kuacha vita mara moja. Amesema kwamba vikwazo vya nchi za magharibi vilivyowekwa Russia inafanya kazi na kwamba vitaathiri kwa kiasi kikubwa uchumi wa Russia.
Mit großer Tapferkeit und Durchhaltevermögen kämpfen die Bürgerinnen und Bürger der Ukraine für ihre Heimat.
Wananchi wa Ukraine wanapigana kwa ujasiri mkubwa bila ya kuchoka. Wanapigania taifa lao.
Putins Offensive steckt fest, trotz aller Zerstörung, die sie Tag für Tag anrichtet.
Mashambulizi ya Putin yamekwama licha ya uharibifu ambao anafanya kila siku.
Und wir, sowie unsere Freunde und Partner, halten zusammen.
Pamoja na marafiki wetu, tumeungana pamoja na wa Ukraine.
Kuhusu hatua za kidiplomasia, waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov ameshutumu Marekani kwa kile amekitaja kama kuzuia mazungumzo kati ya Russia na Ukraine kwa ajili ya kumaliza vita hivyo ambavyo vinaingia wiki ya nne.
Переговоры начались, идут они тяжело.
Akihutubia wanafunzi mjini Moscow, Lavrov ameshutumu Ukraine kwa kubadilisha msimamo wake wakati wa mazungumzo.
Переговоры начались, идут они тяжело, потому что украинская сторона, хотя и вроде выразила понимание тех вещей, которые должны быть согласованы во время переговоров, постоянно меняет свою позицию, отказывается от своих же предложений, и трудно избавиться от впечатления, что их держит за
Mazungumzo yanayoendelea na Ukraine ni magumu sana kwa upande wao, japo wanaelewa kwamba baadhi ya mambo yanastahili kufikiwa makubaliano wakati wa mazungumzo. Wamekuwa wakibadilisha msimamo kila mara na kutaka mapendekezo yao. Ni vigumu kufutia mbali hisia kwamba Marekani inawashika mkono.
Wakati huo huo, viongozi wa nchi za magharibi wanakutana Brussels kwa mkutano wa dharura hapo kesho wa NATO kujadili uvamizi wa Russia nchini Ukraine pamoja na msimamo wake mkali dhidi ya mataifa ya magharibi, ambapo wanachama wa NATO na washirika wao wa Ulaya wanaendelea kujiimarisha kiulinzi. Sunday Shomari, Sauti America, Washington DC.
Hayo yakijiri, Rais wa Marekani Joe Biden ameondoka Washington saa chache zilizopita akielekea Ulaya, wakati vita vya Ukraine vikiripotiwa kufikia hatua muhimu sana. Biden anatarajiwa kukutana na washirika muhimu wa Marekani mjini Brussels na Warsaw wiki hii, wakati viongozi wanajaribu kuzuia vita vya Russia dhidi ya Ukraine kusambaa zaidi. Ziara ya Biden ya siku 4 ni mtihani kwa uwezo wake wa kumaliza mgogoro mbaya zaidi kutokea Ulaya tangu vita vya pili vya dunia vilivyomalizika mwaka 1945. Kuna wasiwasi kwamba huenda Russia ikatumia silaha za kemikali au nyuklia katika uvamizi wake nchini Ukraine unaoripotiwa kukwama kwa sasa kutokana na matatizo ya kiufundi na upinzani mkali kutoka kwa wanajeshi wa Ukraine. Akiondoka White House, Biden amesema kwamba kuna tishio la uhakika kwamba Russia inaweza kutumia silaha hizo. Mamilioni ya watu wamekimbia Ukraine, wengi wao wakiingia nchini Poland.